Uwezo. Kwa hiyo uwezo wa chama ni unatokana na wabunge na madiwani kwa mujibu wa katiba. Ili tukaribie kwenda Ikulu lazima tuchangie chama kadi ya uwezo wetu, ili watu waende chini wakafanye kazi, tupate wanachama, tupate wapiga kura, tuchukue serikali. Ndio nia yetu, sio kuishia kwenye ubunge hapa na kambi rasmi ya upinzani bungeni. Na mwaka huu inaenda kufanyika hilo.
Na alikuwa friendly sana, na kilikuwa kikubwa ni kwamba kuwaeleza tu kwamba michango ya wabunge ipo kikatiba kutokana na kifungu cha kifungu cha 7A na 7B, lakini pia ipo katika miongozo mbalimbali ya chama chetu kwenye kuanzia ukurasa wa 143 mpaka 138 mpaka 143. Kwa hiyo ni jukumu la wabunge. Sisi kama wenezi wa chama, sisi kama viongozi tunapaswa kutoa 10% ya mapato yetu kwa ajili ya kusaidia chama. Sisi tulisaidiwa na wengine waliotangulia, kama mimi 10 nilisaidiwa sana na wabunge waliopita. Kwa ni jukumu langu mimi pia kusaidia wabunge na shughuli nyingine za chama katika program mbalimbali. Kama mnavyojua kuna zoezi la Chadema ni msingi, kuna program mbalimbali na huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa sisi kama wabunge lazima tutumike kwa asilimia zote kuweza kukisaidia chama chetu ambacho tunakiamini na tunaamini kwamba kinaenda kuchukua dola kwa nguvu ambayo tutakuwa nayo, kwa sababu tunatumikia na tunategemea nguvu ya umma.
Ambalo kimsingi natakiwa jiulize ni kwamba kwa nini hili swala limekuwa sasa hivi? Yaani tulikuwa nao muda wote 2015 ameingia, amesoma katiba, ameielewa, hakulalamika. 2016 hakulalamika, 2017 hakulalamika, 2018 hajalalamika, 2019 hajalalamika, 2020 baada ya kuunga juhudi kununuliwa kwenda upande wa pili ndipo anakuja kulalamika. Sasa huyu mtu manake lengo lao ni nia ovu tu. Ni nia ovu tu kwamba inaonekana kwamba Chadema kuna mgogoro, wanakisambaratisha chama. Chama hiki ni mpango wa Mungu. Tulianza na Mungu, tumeendelea na Mungu, tutamaliza na Mungu.